Mwanzo 17.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 69, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Ndio alimwambia uende mbele yangu ukawe. Hamna maiki nyingine? Hamna maiki nyingine? Iko vizuri. Nataka mtu mwingine ambaye anaweza kusoma vizuri. Wasomaji wao wawili. Hii twende vizuri. Hamjui kama ipo. Shughulikia maiki kwanza wewe. Utasoma vizuri? Haya. Sasa utasoma Mwanzo 17, wewe utasoma Wakorinto wa kwanza 2. 2 utasoma mstari wa 6. Mama asoma wakati huyo anatafuta.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Nami
Ngoja. Soma Wakorinto wa kwanza 2:6.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Rudia tena.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Huku Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana Yesu apewe sifa, kwamba ukawe mkamilifu. Na hapa Roho Mtakatifu anasema nasi kwa kinywa cha Paulo. Hapa hawaambii watu wakawe wakamilifu, bali anasema na watu wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimtaka Ibrahimu kwamba Bwana, naweka agano na wewe ukawe mkamilifu. Ukawe mkamilifu. Na hapa Paulo anatuambia kwamba anazungumza kwa habari ya hekima kati ya wakamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kati ya wakamilifu. Wakamilifu ni watu gani? Wakamilifu ni watu wasio na dosari. Wakamilifu ni watu wasio na dhambi. Wakamilifu ni watu wasio na mawaa. Wakamilifu ni watu waliotakaswa, watu waliooshwa, watu waliosafishwa, watu wanaohesabiwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wakamilifu hauwezi kuwapata popote duniani isipokuwa kanisani. Unanielewa? Watu hawa ni wale walionunuliwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Watu hawa ni wale ambao tayari walishakufa kwa ajili ya dhambi zao wakafufuka pasipo dhambi. Watu hawa ni watu ambao tayari walishakufa, sasa wanaishi baada ya kufa. Halo. Hao ni watu wakamilifu. Hao ni watu wakamilifu. Watu walioitumainia kazi ya msalaba. Watu ambao wanamtaja Yesu kwamba yeye ndiye haki yao. Watu ambao wamekubali kwamba jitihada zao haziwezi kuwaokoa, mbinu zao haziwezi kuwaokoa, umaarufu wao hauwezi kuwasaidia, fedha haiwezi kuwasaidia, isipokuwa hiyo damu ya.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee mama.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara.
Bwana Yesu apewe sifa. Niongee kidogo. Mungu anambariki Ibrahimu, anamwambia nitafanya agano langu imara kwako na wafalme watatoka, na wafalme watatoka. Sasa watoto wako ni wapumbavu machoni pako, watoto wako hawana akili machoni pako, alafu nategemea kwamba utembee kwenye baraka za agano. Napozungumzia baraka za agano, sizungumzii fedha, japokuwa fedha ni sehemu ya hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata watoto wako kutukuka ni baraka. Umenielewa? Hata wewe, japokuwa haya nayo ni sehemu ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa anamwambia kwamba wafalme watatoka kwako. Haya ni maneno ambayo mimi natakiwa nimwambie Joshua kwamba wafalme watatoka kwako. Ni mambo ambayo natakiwa niwaambie binti zangu kwamba wafalme watatoka kwako. Ni mambo ambayo unatakiwa kuwaambia wana na binti zako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio lazima hiyo ibada maalum. Sio lazima hiyo ibada maalum. Hata mnakula ukikumbuka unamwekea mikono. Hata ukimwona yule anakuja unasema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaposema unapanda. Unanielewa? Unaposema unapanda. Kwa hiyo usikubali mtoto wako aonekane katika hali ambayo shetani anataka aonekane machoni pako. Anaweza akaonekana kwa majirani vibaya, lakini wewe usimuone mbaya. Mimi mtoto anaweza akaniudhi pale nyumbani nikamnyuka fimbo kweli kweli, fimbo za maana, lakini nikiwa na Mungu sikumbuki yale ambayo mtoto alitenda, namtaja vile ambavyo Mungu amefanyaje, amemkusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu siwezi kukubaliana na adui juu ya uzao wangu. Siwezi kupatana naye juu ya uzao wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kumwona adui kwamba ana haki juu ya uzao wangu. Hana haki kwa jina la Yesu. Hana haki juu ya uzao wako, hana haki juu ya afya yako, hana haki juu ya kazi yako, hana haki juu ya ndoa yako, hana haki juu ya mwenzi wako, hana haki juu ya chochote kinachoitwa kwa jina lako. Hana. Na ndio maana hata ukisikia habari mbaya ukahuzunika moyo, habari mbaya inayokuhusu wewe ukahuzunika moyo, unatakiwa kuomba rehema. Si unanielewa? Unatakiwa kuomba rehema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wako ni Mungu asiyeshindwa. Mungu wako ni Mungu anayekupigania mapigano yako. Mungu wako ni Mungu anayejishughulisha kwa sana na mambo yako. Ni Mungu asiyelala wala asiyesinzia. Ni Mungu asiyekubaliana na adui zako. Ni Mungu Aliyekufa msalabani akuokoe nafsi yako. Maana yake nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema katika Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 kwamba yeye alikununua kwa damu yake. Kama alikununua kwa damu yake, maana yake alienda msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye ambaye akumwachia mwanae akafa msalabani kwa ajili yako, atakosaje kukusaidia katika taabu unayopitia? Kwa nini kuzimia moyo? Kwa nini usiseme amniwezi? Kwa sababu ninaye Mungu mwenye nguvu. Afadhali hata Ibilisi alikumbuka kwamba Mungu wangu mkali. Kwa hiyo kumbuka kwa habari ya uzao wako, kupanda mema, kupanda baraka ambazo ni Mungu ametupa kwa mlango wa Ibrahimu, kwamba kwako watatoka wafalme. Wewe unataka wafalme watoke kwa nani? Kwako watatoka wafalme. Hey, kwako watatoka wafalme. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Na uzao wako baada yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ndo anaposema kwamba ahadi ama ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao. Sio kwa wazao, kwa mzao. Kwa sababu Ibrahimu hakuwa na mtoto mmoja. Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto 8. Ibrahimu alikuwa na watoto 8, lakini hakusema wazao, alisema mzao.
8. Na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika
Sikia hilo agano.
kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
Anasema kila mwanamume wa kwenu atafanyaje? Na kwa kutahiriwa alikuwa anaingia kwenye agano.
Agano.
Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaingia kwenye agano la baraka. Manake yeyote ambaye, mama twende sura ya 22, yeyote ambaye hajaingia kwenye agano ni yule ambaye hajafanyaje? Hajatahiriwa. Kwa hiyo hawa tohara ndio iliyowaingiza kwenye agano. 22, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu utaruka.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Mstari wa 9.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, Mimi hapa. Akasema, usimnyooshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana mimi najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumeanza sura 22, Mungu akamjaribu nani? Ibrahimu. Akamwambia amtoe sadaka mwanaye wa pekee. Kwa nini anamuita mwanaye wa pekee? Kwa sababu ndiye mwanaye wa ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye mtoto wa ahadi. Mungu akamwambia amtoe sadaka. Ibrahimu akaenda naye akamlaza madhabahuni, akanyosha kisu amchinje. Mungu akamwambia stop, usimchinje. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uone nini? Kwamba Mungu si kwamba alikuwa anataka sadaka ama akumtaka Isaka kama sadaka, isipokuwa alikuwa anauangalia moyo wa Ibrahimu kama unafaa kupokea baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, Mungu hakuitaka sadaka ya Ibrahimu kwa ajili ya kumbariki Ibrahimu. Unanielewa? Lakini alikuwa anatafuta moyo wa Ibrahimu aujue kama unafaa kupokea baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akamtaka amtoe Isaka, akijua kabisa katika vitu alivyonavyo Ibrahimu vyote anaweza akatoa, lakini changamoto inaweza ikawa kwa Isaka. Vyote alivyonavyo Ibrahimu, kimwambia atoe mbuzi, ng'ombe, kondoo, anaweza akatoa. Nina mashaka kwa habari ya nini? Ya Isaka. Ngoja nimjaribu kwa Isaka. Kwa kitendo cha Ibrahimu kubali kumtoa Isaka kilimdhihirishia Mungu kwamba Ibrahimu moyo wake hauko kwa Isaka bali kwa nani? Ilimuonyesha Mungu kwamba kwa habari ya Ibrahimu hakuna chochote cha thamani mbele yake zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ilimuonyesha Mungu kwamba hakuna chochote kinachoweza kugeuza moyo wa Ibrahimu kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu kwa Ibrahimu namba moja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akasema, tuendelee.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ibrahimu angemtoa Isaka, anamaliza. Kama Ibrahimu angemtoa Isaka kuwa sadaka, nani angekuwa ametoa sadaka? Asante. Kama Ibrahimu angemtoa Isaka sadaka, ile sadaka ingekuwa imetoka kwa nani? Lakini baada ya Mungu kumwambia no, akaangalia akakuta kondoo akamchinja. Ile sadaka ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Manake Mungu alitoa sadaka kwake mwenyewe ili aweze kumbariki nani? Ibrahimu. Baada ya kupata uhakika kwamba moyo wa Ibrahimu umemwandama nani? Mungu. Mungu akatoa sadaka ya kufanya agano. Mimi nasema ni ya kuthibitisha agano, kwa sababu agano la baraka lilikuwa katika magovi tohara. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hizi baraka hazikumfikia, wala Mungu hakudadavua zile baraka mpaka Ibrahimu alipomtoa mwanae madhabahuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Mungu akajua kabisa huu ni moyo wa kupenda, huu ni moyo unaoniheshimu, huu ni moyo unayenitukuza. Akasema, kwa hiki ulichofanya mimi nimeamua kufanyaje? Kukubariki. Nimejua kwamba hauna mwingine ila mimi peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, wakati mwingine Mungu anaweza akakujaribu, nitolee sadaka, alafu ukafanyaje? Ukagoma kutoa sadaka na ukaona huyu anayezungumza sio nani? Sio Mungu, kwa sababu mahitaji yako ni zaidi ya kile ulichonacho ambacho yeye anakitaka wakati huo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ngoja nikwambie, Mungu hawezi kutaka kitu kwako ambacho hajakupa. Mungu hataki sadaka ya wanadamu, anataka sadaka yake mwenyewe. Na ndio maana alimpa Isaka alafu akamtaka. Asingeweza kumwambia nipe Isaka wakati bado hajazaliwa. Amemtaka baada ya kuzaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake unapokuwa. Kama moyo wa Ibrahimu ungekuwa kwa Isaka, hizo baraka asingepata. Lakini kwa kukubali kumtoa Isaka, amempa kipaumbele Mungu, akijua huyu aliyenipa anaweza akamrudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Akamrudishia yeye aliyempa. Mungu akwambia kavunje kibubu chako mpelekee mchungaji wako. Ukavunja kibubu unakuta ziko milioni 7. Mungu, kibubu chote hiki peleka. Utasema wakati mwingine kuna sauti za mapepo, lakini Mungu afanyaje? Mungu kasema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, wakati mwingine watu wanakuwa kwazo la baraka zao kwa sababu kama una watu wa kula chakula kwako, Mungu anakubariki ili iweje? Kama hakuna mtu wa kumpa Mungu shukrani kwa ajili yako, kwa ajili yale ulionayo, Mungu anakupa ili iweje? Unakuwa kama yule tajiri ambaye alilima shamba akapata mavuno mengi, akasema sasa nitajenga ghala, niongeze ghala, niweke mazao yangu ghalani, nitulie nile vinono. Mungu akasema una akili wewe, leo hii wanaitaka roho yako. Alafu hivyo vitu ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kama unapata chakula chako wewe mwenyewe na mke wako na watoto wako, hauna haja ya kuhitaji vitu vingine. Kama wewe sio mtoaji, hautapata. Utastruggle, lakini hautafanyaje? Hautapata. Lakini wale watoaji ili wapate cha kutoa, kwa sababu wanapotoa shukrani zinazidi kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitaka kuona moyo wa nani? Wa Ibrahim. Na baada ya kuona yeye mwenyewe akatoa sadaka. Na hii sadaka aliyotoa hiyo ya kondoo, hiyo sadaka ilikuwa ni kivuli cha sadaka ya kweli ambayo itakuja kutupeleka kwenye baraka za Ibrahim. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu sadaka iliyothibitisha zile baraka sio sadaka ya yule kondoo, wala sio sadaka ya zile damu za magovi. No, ni sadaka ya Yesu Kristo. Na ndio maana Wagalatia inasemaje? Wagalatia 3. Wewe mama baki hapo. Wewe Wagalatia 3. Wagalatia 3. Soma mstari wa 19. Haujafika. Haya, mimi nasoma. Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao.
aliyepewa ile ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Torati ni nini basi? Nani alileta Torati? Nani alileta Torati? Alileta Musa. Alileta Musa. Naomba unielewe, nauliza swali kwa maana. Nani alileta Torati? Musa. Kwa hiyo Torati ni ya Musa. Torati na nani? Okay, Musa na Ibrahimu nani mkubwa? Ibrahimu. Musa na Isaka nani mkubwa? Isaka nani mkubwa? Nani? Musa na Isaka nani mkubwa? Mna uhakika? Okay. Sasa anasema Torati ilikuja kwa ajili ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi. Haya mambo ya Torati ameleta Musa, lakini Musa amekuja baada ya mzao wa Ibrahimu aliyenenwa ambaye ni nani? Ni Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kabla Musa hajaja, yule mzao aliyepewa ahadi alishafanyaje? Alishakuja. Sasa Mungu anasemaje katika Agano Jipya kwamba Torati ilikuja kwa sababu ya makosa hata aje huyo mzao aliyepewa ahadi? Manake nini? Manake mzao aliyepewa ahadi sio Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Manake mzao aliyepewa ahadi sio Isaka, kwa sababu wakati Torati inakuja tayari Isaka alishapita. Kwa hiyo Torati isingekuja ili kuwafanya watu wamsubiri nani? Isaka, kwa sababu Isaka alishakuja na akapita. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Manake ahadi ambazo Ibrahimu na mzao wake walipewa hawakuzipata mpaka alipokuja yule mzao aliyepewa. Si unanielewa? Unanielewa? Ahadi za Ibrahimu alizopewa na Mungu ambazo nyingine tunakwenda kuziona hapo mbele. Ngoja niseme leo unayesoma. Yule aliyeambiwa kwamba ni mzao wako. Tena mahali pengine Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba kwa Isaka uzao wako utaitwa. Maanake baraka zangu nitapitia kwa nani? Kwa Isaka. Lakini Isaka amekufa, hajapata zile ahadi. Unasemaje? Isaka alipata baraka za jinsi ya mwili. Unanielewa? Za jinsi ya mwili, yani alipata baraka kivuli. Alipata baraka kivuli. Na ndio maana alipokwenda kwa Abimeleki akakuta wana njaa, yeye alipopanda mbegu moja akapata 100. Mpaka wakashangaa, huyu jamaa vipi? Kwani kwa sababu Mungu alimbariki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siri ya kweli ya baraka za Ibrahimu haikuwa kwa nani? Kwa Isaka. Ilikuwa kwa mzao aliyekuwa anasubiriwa, ambaye Torati ilikuja kwa ajili yake ili waweke watu katika usalama, katika ulinzi kwa kipindi hata huyo mzao atakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nini, Galatia 3:16 inasema ahadi, basi ahadi zinena kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizi baraka hizi tunazozungumzia za Ibrahimu, baraka za agano, agano ambalo uzao wa Ibrahimu walifanya ule ile wa tohara, kutahiriwa magovi yao na yule mwanakondoo aliyetolewa kama mfano, nimewambia alitolewa kama mfano wa Kristo, havikuwakamilisha hawa watu waweze kuingia katika zile baraka za kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ngoja nikwambie, haya mambo yananenwa kati ya wakamilifu. Na wewe kwa damu ya Yesu ni jamani, kweli kwa kazi aliyofanya Yesu kukamilisha. Amen. Amen. Hata mimi ningekuwa Yesu nisingekubali hivyo. Amen. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, ni mchakato ambao Baba wa mbinguni alishaukusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kwa utukufu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa utukufu wako, na anachotaka ni akuvute leo ndani ya huo utukufu ili astaajabiwe yeye ndani yako. Unajua, ngoja nikwambie, ukitembea nje ya baraka zilizo katika agano, manake huwezi kuleta picha halisi ya nani? Ya Kristo. Huwezi kuleta picha halisi ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mama.
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
Nimeapa kwa nafsi yangu. Huyu sio malaika, ngoja niwaambie, huyu ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu anasema na nani? Na Ibrahimu. Akasema,
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki.
katika kubariki nitakubariki. Ngoja, katika kubariki nitakubariki. Anasema kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitafanyaje? Nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Ibrahimu alipotoa mwanae, Mungu akatoa kondoo. Na ili Mungu athibitishe hizi baraka kwamba katika kubariki nitakubariki, leo hautakiwi kusema katika kubariki Mungu umesema katika kubariki nitakubariki, katika kubariki nimekufanyaje? Nimekubariki. Kwa nini? Kwa sababu hizi ahadi Mungu amethibitisha kwa mauti ya Kristo na ufufuko wake. Mungu alipomtoa Isaka, Ibrahimu alipomtoa Isaka, Mungu akatoa kondoo ili kuthibitisha lile agano, mpaka Mungu akathubutu kusema, hakika yangu kwa nafsi yangu naapa kwamba katika kubariki nitafanyaje? Nitakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akatoa kondoo, lakini wakati wa ahadi ulipofika, wakati wa ahadi kutimia ulipofika, Mungu alimtoa mwanaye mwenyewe. Mungu alimtoa mwanaye mwenyewe ili kuthibitisha zile ahadi, kuthibitisha zile baraka. Alimtoa Yesu mwenyewe kuthibitisha zile baraka, kwamba leo hizi baraka sio ahadi, ni urithi wetu.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshalithibitisha.
Amina.
Toma huko wapi? Matendo ya Mitume 13. Mama subiri hapo. Matendo ya Mitume 13. Umefika?
La.
Haya. Soma mstari wa anzia, ili mtu asikiaye aelewe. Anzia 11, lakini target yangu ni wa 12. No. Wa 31 na 32.
31 na 32.
Amen.
Haujaona?
Nimeiona.
Soma sasa.
Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunawahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa,
Anasema tunahubiri nini? Habari ya ahadi ile waliopewa
ya kwamba Mungu
ya kwamba wewe soma vizuri bwana, usinani.
amen. Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu,
Mungu ametutimizia sisi na watoto wetu.
Amen. Hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba Mungu amethibitisha ahadi alizomwahidia Ibrahimu baba yetu na uzao wake kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Amethibitisha. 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 Sema amen. Kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kama amethibitisha, manake ametia muhuri. Kama ni cheki sasa, sio cheki tena, bali ni fedha. Unanielewa? Unaweza ukapewa cheki ukaenda benki ikadunda. Unanielewa? Ukakwambia hii cheki bandia. Tumeangalia kwenye akaunti, sawa ni cheki halali, lakini kwenye akaunti hamna fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii ni cheki ambayo tayari imelipwa. Amethibitisha kwamba hizo ahadi ni kweli kwako. Kwa hiyo sio swala la kuomba Mungu atimize ahadi yake. Sio kumwambia Mungu naomba utimize ahadi yako uliyomwahidia baba yangu Ibrahim na uzao wake. Mimi ndio uzao wa Ibrahim. No, ni saa kumwambia Baba asante kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye kwa yeye umemtimizia ahadi baba yangu Ibrahimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na umetimiza ahadi hizo kwangu mzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio ombi, ni shukrani na kunini. Kama simba angurumavyo akamatavyo mawindo, anaposikia mishindo ya uwindaji wala hatiwi hofu, mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, unaweza ukakamata mawindo alafu vishindo vya watu vikakufanya uache mawindo ukimbie. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakiwi kuachia mawindo. Umenielewa? Hautakiwi kufanyaje? Kuachia mawindo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Ibrahimu alikufa, Isaka akafa, Yakobo akafa, ahadi bado haijathibitishwa. Haijathibitishwa. Na Biblia inasema ni kwa sababu Mungu alikuwa ametuwekea mambo yaliyo bora sisi, wala hakutaka wao wakamilishwe pasipo sisi. Nyie mnasoma Biblia gani? Za Kifaransa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nao subiri hapo, au fungu nani, weka alama hapo, alafu upindue Waebrania. Waebrania 11.
Waebrania 11.
Haya, soma mstari wa 39. Ngoja. Ya 39 na 40.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kuwawekea
Hawakuipokea ahadi. Mama, soma vizuri.
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi
Alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora
kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo
ili wao wasikamilishwe pasipo.
sisi.
Kwa kukamilishwa sisi na wao wamekamilishwa. Na ndio maana Biblia inasema kwenye harusi ya Kana kwamba divai ya mwisho ilikuwa njema kuliko ya kwanza. Na ndivyo ilivyo kwamba sisi tumeingia katika agano lililo bora kuliko baba zetu kina Ibrahimu na Isaka na Yakobo, lenye ahadi zilizo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee hapo mama. Mwanzo
Katika kubariki nitakubariki,
asema katika kubariki nitakubariki
na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
na nitakuzidisha.
Uzao wako utamiliki malango ya adui zao.
Na uzao wako, soma tena.
Na uzao wako katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika mistari yote mimi naona huu ndo umekonka yote, yaani umefunika mistari yote. Anasema na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Zao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie, unaweza ukatawala mlango wa mtu ama unaweza ukamtawala mtu lakini usimiliki. Kumiliki na kutawala ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza akakupa gari yake uendeshe, ukaitumia utakavyo, lakini akija anaweza kuichukua bila masharti yoyote, kwa sababu ni mali yeye, ndo mmiliki. Umetawala kwa kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja twende kwenye mfano halisi. Si mnaona watawala labda kwa taifa hili wameanza wakoloni, akaja nani? Akaja Mwalimu Nyerere, akafuata nani? Akafuata Mzee Mwinyi, akafuata nani? Mkapa, akafuata nani? Akafuata nani? Akafuata nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wao walikuwa wanatawala lakini sio wamiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni watawala lakini sio wamiliki. Si unanipata? Wamiliki wa taifa hili ni Watanzania wenyewe, ndio wamiliki. Kwa hiyo unaweza ukamtoa rais kwenye utawala ukaweka mwingine. Anayemtoa nani? Anayemweka nani? Miliki. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaambiwa kwamba katika baraka ambazo tumepewa, mmojawapo ni kumiliki mlango wa adui zetu. Kama unamiliki mlango wa adui yako, manake kutoka kwake kuna kutegemea, kula kwake kuna kutegemea, kuingia kwake kuna kutegemea. Kwa hiyo adui yako akawa na nguvu juu yako na akatawala, ni kwa sababu wewe mmiliki hujaamua kuchukua nafasi yako. Halo? Halo?
Nani amewahi kunyewa na ndege? Huyu aliwahi, lakini anaona aibu kusema. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kitu cha kawaida. Unaweza ukanyewa na ndege na huwezi kupinga, huwezi kukataa, kwa sababu huyo ndege hatoi taarifa, si ndio? Lakini ikifika mahali amejenga kioto kichwani kwako, maana yake umefanyaje? Umekubali. Uongo kweli? Angesema nakujia nakujia, ungefanyaje? Ungechenga, ungekwepa. Lakini kwa sababu ni ghafla, unakuta imetokea, tukio limeshakamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama anaamua kujenga kiota chake juu yako, maana yake nini? Maana yake umeridhia ajenge kiota. Ndivyo ilivyo kwa shetani. Shetani anaweza akakushtukiza katika jambo, akafanya shambulizi kwako. Ni hiari yako sasa kumruhusu aendelee kufanya shughuli zake au fanyeje? Au mfukuze. Majaribu hayana budi kuja. Majaribu lazima yaje, lakini yanapokuja unayakabili kama nani? Hakuna jaribu linalotoka kwa Mungu. Mungu hamjaribu mtu. Hata kama katika hilo jaribu Mungu anatafuta kukupa promotion, Mungu anatafuta kukuinua kupitia hilo jaribu, lakini Mungu ana kawaida moja, haleti majaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu haleti majaribu. Kwa hiyo shetani anapokujaribu mawili, aidha akuangushe au umwangushe, apate utukufu au umpe utukufu nani? Kristo. Lakini lazima ujue kwamba shetani ni miliki yako. Unanielewa? Yaani shetani ni mali yako. Shetani unamiliki wewe. Kama unamiliki mlango wake, sina maana walioko ndani. Halo? Nauliza, mlango wa adui, adui yako nani? Shetani. Adui yako sio jirani yako. Hata kama wanamsema ni mwanga, lakini sio adui yako. Naye ni mateka tu, ametekwa. Ametekwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini adui yako kimsingi ni nani? Ni shetani. Nawe unamiliki mlango wa adui yako ambaye ni nani? Ni shetani. Ngoja niwaambie, Bwana Yesu akasema, nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Alafu Mungu ajabu sana, ameanza lolote utakalo lifunga, sio utakalo lifungua, utakalo lifunga. Kwa nini? Kwa sababu anajua shetani lazima afungwe kwanza, ndipo atakapoweza kufungulia mema. Anasema lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefunguliwa, litakuwa limefungwa mbinguni, na utakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Manake Mungu yuko mbinguni, unanielewa? Anakusikiliza Richard, sio kusikiliza tu, anakusubiri. Usipofanya kitu, yeye hatafanya kitu. Usipofanya kitu, yeye hatafanya kitu. Naambia siku moja mfano wa Kenneth Hagin. Katika ushuhuda wake anasema Bwana Yesu alimtokea kwenye maono wakati wako mbalimbali wanaongea kama unavyoweza kuongea Na mtu akiwa mbali, wakawa wanaongea. Wakati wanaendelea kuongea, pepo akaja katikati pale, akaanza kugaragara, akatimua vumbi, alafu anapiga kelele. Jamaa anajua naongea na nani? Na Bwana Yesu. Alafu akakasirika. Hivi kumbe hata mtu anaweza kukasirika mbele ya Bwana Yesu. Akasirika. Anasema, yani na maana huyu Bwana hajui kwamba mimi sisikia anachozungumza kwa sababu ya huyu pepo anapiga kelele. Bwana tuli katulia. Pepo kaendelea na kelele. Bwana kule anaongea, huyu anasikia mawimbi yanakwenda tu, anapoteza mawasiliano. Sasa ile hasira aliyokuwa nayo akamwambia pepo, toka kwa jina la Yesu. Yule pepo akaanguka chini, akafia. Vumbi likaisha, akaanza kusikia sauti. Baada ya ile, Bwana akamwambia, usingefanya kitu, nisingefanya kitu. Akamwambia, unasema usingefanya kitu au hauwezi, usingeweza kufanya kitu. Asema nisingefanya kitu. Kwa nini? Akamwambia imeandikwa. Akamwambia imeandikwa. Akamwambia sasa nataka unithibitishie kutoka Agano Jipya, na ukumbuke kwamba neno lako linasema neno halitakubalika isipokuwa kwa mashahidi wawili au watatu. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia haya, Mathayo 28:18 inasemaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari huu maana yake nini? Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mote. Anasema mamlaka ya duniani nimewapa kanisa. Mamlaka ya duniani nilipa kanisa. Kwa hiyo kanisa lisipotumia mamlaka, mimi siwezi kuitumia kwa sababu nilipa kanisa. Ndio maana nimewaambia enendeni ulimwenguni mote, kwani kwa mamlaka yangu. Yeye alishinda vita alafu akatuweka kutawala. Unanielewa? Yaani amemharibu Ibilisi. Si ndio alikuwa anaitwa Mungu wa dunia hii? Alimharibu, akamwangusha, alafu akatuketisha sisi kutawala duniani. Kwani kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka yote mbinguni na kwa hiyo shetani sio Mungu wa dunia hii tena, sio mtawala wa dunia hii tena. Shetani sio mtawala wa dunia hii tena. Na ndio maana Yesu ana mamlaka yote ya mbinguni na mamlaka duniani amelipa kanisa. Utasema mbona pale nani Yesu alipojaribiwa ndio alijaribiwa na shetani, na shetani akasema hii fahari yote ni ya kwangu, nami humpa kila nimtakaye, kwa sababu iko mikononi mwangu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa hajaenda wapi? Msalabani. Baada ya msalaba shetani hana chake. Na ndio maana kabla ya kuendea msalaba akawaambia wanafunzi wake, sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atafanyaje? Atatupwa nje. Nami kwa jina la Yesu Kristo natabiri kwamba shetani atupwe nje ya kazi yako, atupwe nje ya afya yake, atupwe nje ya afya yako, atupwe nje ya imani yako, atupwe nje ya utumishi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Alithibitisha kwa kumfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo shetani anakushangaa kwa nini mlango wake uko wazi na bado anatoa mashambulizi na wewe unamtazama. Wewe nikwambie, Yesu akasema, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango iwe ya uchawi, iwe ya uganga, iwe ya mizimu, iwe ya uwanga, iwe ya waabudu shetani, iwe si mnaita Freemason, na milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hili kanisa halijajengwa juu ya Petro. Petro sio mwamba, Petro ni jiwe. Ndio tafsiri ya Petro, ni jiwe, sio mwamba. Anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa hili, anazungumzia kwa habari ya jibu alilotoa Petro kwamba wewe ndio Kristo wa Mungu. Maanake Kristo ndiye mwamba ambaye juu yake limejengwa kanisa. Ameninunua kwa damu ya msalaba wake, nimekuwa wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alitununua kwa damu ya msalaba. Kanisa limejengwa juu ya msalaba, juu ya damu ya msalaba. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea hapa siku moja, sijui kama pastor unakumbuka. Akasema, pepo linasema sisi huyu tunataka kumla. Tunamla. Huyu sisi tunamla, alafu damu yake tunaitoa sadaka. Nikashangaa. Pepo ana maarifa makubwa namna hii. Akasema wewe hujui mwili ni chakula, damu ni sadaka. Umenielewa? Mwili ni chakula, damu ni sadaka. Wakati Bwana Yesu anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli, mapepo nayo yanajua kwamba wanapotoa sadaka mwili wanakula. Si unajua wanakula nyama za watu? Mwili wanakula, alafu damu wanaitoa sadaka, wanaitumia kwenye maagano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu ya Yesu Kristo ndio damu ya agano jipya. Ukisoma Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 18 kama sikosei.
Akasema, enendeni mjini kwa watu,
Mathayo 26 hapo hapo, wala usiondoke. Ngoja nikupe mstari. Umesoma mstari wa ngapi?
18.
Wa 18.
Ndio.
Ni mstari wa 28. Hebu soma mstari wa 28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu ni damu ya agano. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25. Wakorinto wa kwanza 11:25.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Sikia. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Manake damu ya Yesu ni damu ya agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa ondoleo la, kwa ondoleo la, kwa ondoleo la, kwa ondoleo la.
Dhambi.
Nataka tuombe ili shetani awe na uhalali kwako, lazima aone dhambi ndani yako. Unanielewa? Lakini kumbuka Yesu Kristo alikuja kuondoa dhambi.
Ndio maana ni damu ya agano kwa ondoleo la dhambi. Kwa amemwaga damu ili kuondoa dhambi, na kwa kuondoa dhambi ametufanya safi, ametufanya wakamilifu.
Amen.
Usisahau hilo, ametufanya wakamilifu.
Wakamilifu.
Kwa hiyo hata unapokwenda kuomba, unakwenda kuomba kwa sababu wewe ni mkamilifu.
Mkamilifu. Amen.
Ukamilifu umeupata wapi? Katika kazi ya msalaba.
Amina.
Alitolewa kwa ajili ya makosa yako, akafufuliwa ili upate kuhesabiwa haki, na kwa hiyo haki unasimama.
Amen. Amen.
Bwana ni haki yako.
Amina.
Yeremia anasema hamtasema tena, ni Ezekiel, hamtasema tena Bwana uliyetutoa katika nchi ya Misri, bali sasa usemi utakuwa Bwana ni haki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, yeye ndiye haki yako, alitolewa kwa ajili yako, akafufuka ili upate kuhesabiwa haki. Aliitika jina lako katika mauti ili uitike jina lake katika uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, pasipo Yesu hakuna maisha. Mwambie pasipo Yesu hakuna uhai. Mwambie pasipo Yesu hakuna uzima. Mwambie yeye ndiye uzima wako na kila aliye wako na wa kila kilicho chako. Yeye ndiye uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nataka tuombe. Shika haya kwamba Yesu Kristo ndiye sadaka iliyotolewa, ama damu yake ndiyo sadaka iliyotolewa ili kulithibitisha agano ambalo Mungu aliye hai alimwahidia Ibrahimu na uzao wake. Na wewe ni uzao wa Ibrahimu kwa imani katika Kristo Yesu, sawasawa na Wagalatia 3:29. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa kuwa wewe ni wa Kristo, manake ni mrithi. Na urithi huu wa baraka hizi u katika agano la damu. Ni damu ya nani? Ya Kristo. Agano ya magovi, nani? Damu ya agano ya magovi na yule kondoo mnyama haikumsaidia Ibrahimu na Isaka kupokea hizi baraka katika uhalisia. Vilidunda kwa sababu ilikuwa ni sadaka ambazo ni vitu vinavyoharibika. Ili Mungu atimize ahadi zake kwetu, ili baraka hizi ziweze kutufikia, alimtoa mwanaye. Bwana Yesu ni haki yako. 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 Narudia tena, Bwana Yesu ama Yesu Kristo ni haki yako. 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 Bwana Yesu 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 ni haki yako. Bwana Yesu.
Ni haki yako. Bwana Yesu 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 ni haki yako. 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 Bwana Yesu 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 ni haki yako. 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 Asante Bwana. Watu wanapona. Watu wanapona kwa haki yao iliyo katika damu ya Yesu. Watu wanafunguliwa kwa haki yao iliyo katika damu ya Yesu. Watu wanapokea baraka zao kwa haki yao iliyo katika damu ya Yesu. Watu wanapokea miujiza yao kwa haki yao iliyo katika damu ya Yesu. Bwana Yesu ni haki yako. Ninasema ni haki yako. Ninasema ni haki yako. Ninasema ni haki yako. Ninasema ni haki yako. Bwana Yesu ni haki yako. Kwa damu yake ni haki yako. Bwana Yesu ni haki yako. Kwa damu yake ni haki yako. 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 Kwa damu yake Yesu. Kwa damu yake Yesu iliyokununua, kwa damu yake Yesu iliyothibitisha ahadi ambazo Mungu aliagana baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akaithibitisha kwamba ni za kwetu. Kwa hiyo damu yake ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako, ni haki yako. Kwa habari ya afya yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya ndoa yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya afya yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya kazi za mikono yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya wana wako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya binti zako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya kazi za mikono yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya imani yako, Yesu Kristo ni haki yako. Kwa habari ya mahitaji yako, Yesu Kristo ni haki yako. Ni haki yako. Wewe ndio unajua wapi unahitaji. Unahitaji nini? Unataka kwenda wapi? Unataka kutoka wapi? Umezuiliwa wapi? Wewe ndio unajua. Mimi nakupa mwongozo. Sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa mibaraka ambayo umenibariki kwayo kwa damu ya Yesu.
Ni baraka ambayo umenibariki kwa agano lililo katika damu ya Yesu Kristo, kwa maana umemfanya Yesu Kristo kuwa haki yangu kwa habari ya baraka zangu, kwa habari ya kazi ya mikono yangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya wana wangu, kwa habari ya binti zangu, kwa habari ya mienendo yao, kwa habari ya afya zao, kwa habari ya kazi zao, kwa habari ya ndoa zao, kwa habari ya uzao wao, kwa habari ya vizazi vyao. Yesu Kristo ni haki yao. Yesu Kristo ni haki yangu na uzao wangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya mifupa yangu, kwa habari ya nyama ya mwili wangu, kwa habari ya ngozi yangu, kwa habari ya jointi zangu, kwa habari ya damu yangu, kwa habari ya mishipa ya damu yangu, kwa habari ya viuno vyangu, kwa habari ya wote waliotoka katika viuno vyangu ama katika tumbo langu, Yesu Kristo ni haki yangu. Asante Roho Mtakatifu. Wapi unataka kufika? Wapi? Kama una magonjwa, ndo saa ya hayo magonjwa kuondoka, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu wewe uliponywa. Kama ulikuwa umeshikilia kwenye mamlaka za giza, sikia, Yesu Kristo alizitoa dhambi zako, alichukua dhambi zako katika msalaba, ukawa mfu kwa mambo ya dhambi na ukawa hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake uliponywa. Ye Mungu alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake Yesu Kristo, ambaye katika yeye sisi tuna ukombozi, yaani msamaha dhambi. Ninachokikumbusha ni kwamba usijaribu kulaani chochote katika vinywa vyako, kwa sababu Mungu amevibariki. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natangaza ukombozi wa chochote ambacho kimechukuliwa na adui kwenye maisha yangu. Mlango wote wa kuzimu uliotumika kuchukua chochote kilicho changu ukakiiba na kukifanya mateka, kuanzia sasa na wajia kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliyebatili mauti akaufunua uzima na kutokuharibika. Kwa jina la Yesu ninavamia milango yote ya kuzimu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma radi, ninatuma fumo, ninatuma mishale, natuma mikuki, natuma tufani na ngurumo na mawe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Sasa milango ya kuzimu, natuma moto, natuma moto, natuma radi, natuma tufani, moto, moto, Yesu, niko kinyume nawe, niko kinyume nawe, nami nakujia kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu, na kushambulia na haribu maaskari wako, na haribu watendakazi wako, na haribu silaha zako, na kunyang'anya kile ulichochukua kwenye mateka yako, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu. Haya, nyang'anya, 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 nyang'anya. Asante Roho Mtakatifu. Haya, na kunyang'anya maisha ya huyu mtu. Ewe Ibilisi, milango yote ya kuzimu, na wanyang'anya maisha ya huyu mtu kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya maisha, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya maisha yake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya, na wanyang'anya nafsi yake, na wanyang'anya jina lake, na wanyang'anya mwili wake, na wanyang'anya maisha yake, na wanyang'anya kila alichoshika, baraka zake ziko katika msalaba wa Kristo, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kila lugha koma kwa habari ya huyo mtu, nakomesha kila lugha za mapepo juu yake na ndani yake kwa damu ya Yesu. Namfungua, namtoa kwenye maa yenu, namtoa kwenye uteka wenu, namtoa kwenye mashimo. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anatoka, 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 anatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa kwa habari zako wafungwa, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika ile shimo lisilokuwa na maji, na kutoa katika shimo lisilokuwa na maji kwa sababu ya damu ya Yesu. Naitoa nafsi yako, naitoa roho yako, nautoa mwili wako, natoa ndoa, natoa uzao, natoa, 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 naitoa kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa naitoa, na ndoa bandia naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa damu ya Yesu. Navunja hizo ndoa kwa damu ya Yesu, navunja ndoa hizo kwa damu ya Yesu, na sadaka zote nazivunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu. Ndoa zote za majini navunja, navunja kwa idadi yake, navunja kwa damu ya Yesu, naiteketeza kwa moto, navunja hayo mapete, navunja biashara vyeti, nateketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ulizofungishwa kwenye mahakama za kipepo navivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ulizofungishwa kwenye masinagogi ya kipepo navivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Popote ulipoingizwa ukaweka agano kwa damu ya namna yoyote, navunja hilo agano na kutoa mikononi mwao kwa damu ya Yesu. Ewe mwanaume wa kipepo, mahali pako ni pande za chini za shimo, kwenye vifungo vya giza milele, ndipo napokuseta. Ewe jini mahaba, toka uende. Unataka nini? Hiyo lugha yako ya kipepo naifunga, itaongea hapa. Haya, unataka nini?
Tunataka roho yake, roho yake. Tumekaa kwenye kizazi, kiunoni, miguuni, tumemkamata,
Mko wangapi?
tuko 30.
Umetoka wapi?
Kuzimu.
Mnataka nini?
Roho yake.
Ili iweje?
Basi tumeamua tese.
Huyu ameingia hapa katika uwanja wa uhuru. This is arena of liberty. Huu ni uwanja wa uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Naamuliwa kuondoka sasa kwa sababu kwa damu ya Yesu amenunuliwa.
Hapana, siwezi kuondoka. Tumeshajenga hekalu katika mwili wake. Haondoki. Wewe ni nani kwanza? Hawezi kuondoka.
Sasa sikia, kwa sababu ya damu ya Yesu mnaondoka. Kwa nini mmemruhusu aingie hapa?
Siwezi kumwacha.
Kwa nini umeruhusu aje hapa?
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hakikisha unanyang'anya, hakikisha unanyang'anya
Umefanya nini kwenye ndoa yake?
na nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya kwa jina la Yesu.
Kwenye ndoa yake umefanya nini?
Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya haki zako, nyang'anya haki zako, nyang'anya kwa jina la Yesu. Nyang'anya afya yako, nyang'anya, nyang'anya mwili wako, nyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatoa vilivyotubu vilivyokuwa vimefichwa shimoni, tunatoa vilivyokuwa vimefichwa shimoni. Nyang'anya, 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 shughulika kwa habari ya ndoa yako, shughulika kwa damu ya Yesu.
Yesu alikufa akafufuka.
Nyang'anya, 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 endelea kuomba.
Alikufa kwa ajili ya ulimwengu, akafufuka ili wewe mtu ahesabiwe haki. Na kwa hiyo haki iliyo katika damu ya Yesu, kwa neno la Mungu aliye hai, na mfungua mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua kila kiungo nilichokishikilia, nafungua tumbo lake, nafungua kizazi chake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Namfungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Binti na kufungua na kutoa kwa vifungo vya giza, sawa sawa neno la Mungu aliye hai, na kuweka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, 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 toka wewe, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nakunyang'anya mateka na mfungua wewe mtu na mtoa mikononi mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu na kwa moto, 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 kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo iliyomnunua mahali pema pepo na vifungo vyenu na matanzi yenu ni pande za chini za shingo, navunja kila fundo mliofunga juu ya huyo mtu, nalipasua hilo fundo, na mfungwa kwenye mafundo, na mfungwa kwenye ile mzomo, na mweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu madhabahu za majini ndani yako na kufungua na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Kila kinywa cha uovu kitafungwa na mfungua. Funguka kwa damu ya Yesu, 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 funguka kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufungua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kuweka huru kwa jina la Yesu. Amen. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 kanana, omba, omba, omba. Hii kazi inakuhusu wewe. Hii ni kwa ajili yako. Omba, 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 omba. Omba, omba. Asante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Kwa jina la Yesu Kristo, uwe mzima. Mwili wako sasa, viungo vipate ushirikiano kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mfupa mrudie mfupa mwenzie, kila mshipa mrudie mshipa mwenzie, na uwe hai kuanzia sasa, uwe hai kuanzia sasa, uwe hai kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Asante Roho Mtakatifu.
Ni kwa jina la Yesu mwomba tukiamini na kushukuru. Sema kwa uwezo wa damu ya Yesu, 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 kila jeshi lililojipanga kupigana nami, kila jeshi lililojipanga kushindana nami katika eneo lolote la baraka zangu, niko kinyume nanyi kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa sababu mimi na kazi ya mikono yangu, mimi na nyumba yangu, mimi na mali yangu, mimi na kila kitu kinachoitwa kwa jina langu ni mlima wa nyumba ya Bwana uliowekwa imara juu ya milima na kuinuliwa juu ya vilima. Natangaza mambo yote ya mapigano yaliyo katika mlima wa nyumba ya Bwana yawapate, silaha zote zilizo katika mlima wa nyumba ya Bwana ziwapate, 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 ziwapate kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, na chochote nitakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, ninafunga, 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 ninafunga shughuli zote na kazi zote na nguvu zote za mamlaka ya kuzimu, nguvu zote na serikali yote ya kuzimu, na wafunga, nafunga kazi zenu, nafunga shughuli zenu, nafunga silaha zenu, nafunga gari zenu, nafunga, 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 nafunga kwa jina la Yesu. Naharibu utendaji wenu na naita moto wa radi juu yenu, mteketee, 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 mteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, mteketee, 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 mteketee kwa moto, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezuia chochote kwenye baraka zangu za agano la damu ya Yesu, yeyote aliyezuia chochote, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Ninakuvua maski zote, ninakuvua ngao zote, ninakuvua chochote kilichokuwa maficho yako na kuweka wazi kwa damu ya Yesu. Natuma mishale, natuma mishale ikupate, ikupate. Sasa hapo utataja mshale wa Jovini na mshale wa Bwana. Sasa unajitaja jina lako, sawa? Unataja jina lako, mimi nataja jina langu, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu. Sasa na wewe unataja jina lako na unataja jina la Bwana Yesu, okay? Haya, kwa yeyote ambaye ameshika chochote kichwa chako, haya mishale na upate. Sema natuma mishale, natuma mishale, natuma mishale kwa jina la Yesu. Mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu. Haya, tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu. Tuma, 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 taja jina lako, uone mshale wako na Bwana Yesu juu ya kila uadui, juu ya kila majeshi ya kuzimu. Tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale. Wanaanguka, wanaanguka, wala wataokoka, wanaanguka. Maana Bwana Yesu hakosei, Bwana Yesu hakosei shabaha, hakosei shabaha, hakosei shabaha, hakosei shabaha, hakosei shabaha. Tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, tuma mishale, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu, mshale wa Jovini na mshale wa Bwana Yesu. Omba, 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 omba. Kuwa serious, kuwa serious, omba, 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 omba.
Unaposema Jovini, weka jina lako. Sema mshale wa Jovini na mshale wa Bwana. Hapo pa Jovini weka jina lako. Weka jina lako, mishale wapate. Weka jina lako. Omba, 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 omba. Omba. Mshale wa witness na mshale wa Bwana inawapata, inawapata, inawapata. Mshale wa witness na mshale wa Bwana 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 inawapata, inawapata, inawapata. Mshale wa witness na mshale wa Bwana inawapata, inawapata, inawapata. Walioshika tumbo inawapata. Walioshika elimu inawapata, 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 inawapata. Walioshika jina inawapata, inawapata. Mishale inawapata, inawapata. Mishale wa witness na mshale wa Bwana inawapata kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba. Ndio, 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 ndio. Tuma mishale, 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 mishale inawapata, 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 inawapata. Kambi zote za mizimu wanapatikana, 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 wanapatikana. Anguko lao limefika, serikali yao imeanguka, serikali yao imeanguka, imeanguka. Mwache atupe mishale, mwache atupe mishale, mwache atupe mishale, mwache atupe mishale, tupa mishale, mshale wa Urusi na mshale wa Bwana, mshale wa Urusi na mshale wa Bwana, mshale wa Urusi na mshale wa Bwana. Haya, mishale inawapata, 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 inawapata. Mishale inawapata, inawapata. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Na changanya damu na damu ya Yesu. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa Yesu. Achia kesho yake kwa damu ya Yesu. Na wanyang'anya kesho yake kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Kiti, kiti, mtu amegonga kiti. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Vita yetu si ya damu na nyama. Na haribu nguvu zako za mwili kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Ukiona unamhudumia mtu anafanya hivyo, ukiona unamhudumia mtu anafanya hivyo, mnyuke hata kofi, kwa sababu ni nafsi hiyo. Huyo sio pepo. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Mshale wako na mshale wa Bwana, mshale wako na mshale wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mshale wako na mshale wa Bwana inawapata maadui, inawapata maadui, inawapata Wanaondoka kwenye baraka zako, wanaondoka kwenye baraka zako, wanaondoka kwenye baraka zako, wanaondoka, wanaondoka kwenye baraka zako, wanaachia baraka zako, wanaachia baraka zako, wanaachia baraka zako, wanaachia baraka zako, wanaachia, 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 wanaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kushukuru. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa haki yangu iliyo katika damu ya Yesu Kristo, kwa baraka zangu za agano iliyo katika damu ya Yesu, natangaza hakuna chochote cha kwangu kitakachobaki kwenye milango ya adui. Hakuna chochote cha kwangu kitakachobaki kwenye milango ya kuzimu. Natangaza kuzimu imeshindwa, milango yote ya kuzimu natangaza kushindwa, natangaza kushindwa, na hii hukumu imeshindwa kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu imeshindwa kwa jina la Yesu. Nami kwa damu ya Yesu natangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu. Naikomboa haki yangu, naikomboa haki yangu, naikomboa baraka zangu, nakomboa urithi wangu, nakomboa, nakomboa, nakomboa. Haya, komboa, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu. Komboa baraka zako, komboa baraka zako, komboa baraka zako, komboa baraka zako, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu. Komboa, komboa kwa damu ya Yesu. Komboa, hakikisha kwamba unazipata, hakikisha kwamba unazipata. Ona kabisa unazichukua, ona kabisa unazichukua, ni za kwako, zimenunuliwa kwa gharama ya nafsi ya Yesu Kristo, zimenunuliwa kwa damu, ni baraka za agano. Tangaza ukombozi, tangaza ukombozi, tangaza ukombozi. Komboa, komboa, kusanya hizo baraka ni za kwako, kusanya zilizokuwa zimeibiwa, kusanya zilizokuwa zimeibiwa, kusanya zilizokuwa zimeibiwa, kusanya, ni za kwako, ni za kwako, kwa damu ya agano ya Yesu Kristo zimenunuliwa kwa ajili yako. Kusanya, ni za kwako, kusanya, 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 kusanya,